إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخواني الأعزة وأحبابي في الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في كتابه الكريم: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمد ربك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kiongozi wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu mwenyewe kushikamana na muongozo alokuja nao mwalimu wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kama vile ambavyo nahusieni, lakini ikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu mwenyewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala tazungumzia nasiha liman yahris ala al-imara, nasaha kwa yule ambaye anakwenda mbio kwa ajili ya majukumu ya kiuongozi. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu anatuambia ndani ya Qur'an, wa idh qala rabbuka lilmalaika, kumbuka ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pindi Allah tabaraka wa taala alipowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika mimi namuumba mwanadamu kumfanya katika ardhi hii kuwa ni mtawala. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika kwa sababu wanajua asli ambayo Allah anamuumba nayo mwanadamu na iradat Allahi kaunia, wakawambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdi rabbika wa nuqaddisu lak. Ewe Allah, unataka kumweka katika ardhi hiyo yule ambaye atafanya ufisadi katika ardhi, lakini sio hivyo tu, ufisadi huo utapelekea kwenda kumwaga damu mbalimbali.
Tunakutakasa, tunakutukuza kutokana na sifa zako, ma yaliqu bijalalihi. Allah anasema inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayajua yale ambayo nyinyi hamyajui. Ndugu zangu katika imani, fil waqi, ukiangalia hali ya ulimwengu ulivyo hivi sasa, na ukiangalia dunia inavyokwenda, na ukiangalia pupa waliokuwa nao waja wa Allah juu ya kutafuta uongozi na juu ya kutafuta mali, haya yote mawili yanaenda sambamba. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikarinisha haya mambo mawili, mali na cheo, katika hadithi ya Ka'b ibn Malik al-Ansari radiyallahu anhu wa ardhah, hadithi iliyopokelewa na Imamu Tirmidhi alayhi rahmatullah, wa huwa hadithun hasan, huwa hadithun sahih li ghairihi. Mtume anapiga mfano katika kipindi ambacho karne ile, kana kwamba anatuambia leo ulimwengu huu tunaoishi mimi na wewe hivi sasa. Alhamdulillah, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanaishi kila wakati, kana kwamba anatuambia yuko mbele ya macho yetu, kana kwamba anatuambia mambo ambayo sisi tunayaona kwa macho yetu. Hadithi hii adhimu, ikhwani wa ahbabi fillah, anasema ma dhibani jaiani ursila fil ghanam biafsadi laha min hirsi almar'i ala mali washarafu lidinihi. Mtume anapiga mfano wa mbwa mwitu wawili, mbwa mwitu wawili ambao wenye sifa ya njaa haswa, njaa ya kweli kweli. Wametafuta chakula mbwa mwitu wale, tahamaki, wameona zizi la kondoo mbele yao. Mtume anasema ursila fil ghanam, wakenda katika zizi lile, biafsadi laha, uharibifu watakaofanya katika zizi lile, wataua kondoo zaidi ya 10, 15 mpaka 20. Lakini ukimtazama kimaumbile, mbwa mwitu na kondoo wanafanana kimaumbile kidogo. Ataua zaidi ya 15, ataua zaidi ya 20, lakini hawezi akamaliza mapaja mawili au miguu miwili ya kondoo. Atakula kidogo, atashiba, ataviacha vyote. Lakini ule ufisadi aliyoufanya, yale maafa aliyoyafanya, uovu aliofanya ni mkubwa kushinda hata yale mahitaji anayoyataka. Lakini Mtume akasema hayo ni madogo, hayo ni nafuu, min hirsi almar'i, kuliko pupa aliyokuwa nayo mtu katika mgongo wa ardhi hii, ala mali wa sharafu lidinihi, kwenye kwenda kutafuta mali ili na yeye apate mali aimiliki. Atakwenda mbio sana, anaweza akadhulumu, akasema uongo, akaua, akaenda kwa waganga, akaenda akafanya mambo mabaya kinyume na sheria, ili mradi apate mali. Saada, utulivu, furaha ni yeye amiliki mali. Hatuangalia yale anayoyafanya yanamridhisha Mola wake au yanamghadhibisha Mola wake. Pupa ya kutafuta mali ataziba network zote maadamu apate mali, ataua, atafanya yote maafa. Hisabu haitarajii, wala hajui kwamba kuna kiyama, wala hajui kwamba anasimama mbele ya mahakama ya Allah. Lakini pupa atakayokwenda nayo apate mali ni kubwa sana. Washarafu lidini, la haula, na cheo katika jamii, cheo katika dini, vyeo, ili na wewe awe Apate masuhulia. Haya mambo haya anaweza akaenda akahangaika sana huku na huku, aende mashariki na magharibi, lakini subhanallah, ndugu zangu, cheo ni dhamana, na cheo hakuna mtu yoyote anayeweza akampa mtu ila mfalme wa wafalme. Allah anatuambia, qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Waislamu, huu si ndio msahafu? Hii si ndio Qur'ani? Si ndio maneno ya Allah ambayo anazungumza na sisi kuonyesha ya kwamba kila analolipanga Allah ndio linalokuwa. Qul illahumma malikal mulk, sema ya Muhammad kwa kumwambia Mola wako, kwa kumsifu sifa zake zilizokuwa njema. Qul illahumma malikal mulk, ewe Allah, wewe ndio mfalme. Tuti mulka man tasha, unampa uongozi yule unayemtaka wewe Allah. Wa tanzi'u mulk mimman tasha, unamuondosha kwenye uongozi yule unayemtaka. Wa tu'izzu man tasha, unampa grade ya kumnyanyua yule ambaye unayemtaka wewe Allah. Tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, hata yule ambaye unayemkandamiza, yule unayemuondosha, yule ambaye umemuondosha, hakuna anayeweza kumrudisha, hakuna anayeweza kumpa. Biyadika alkhair, khairi zote zinatoka kwako wewe Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir, wewe ndio muweza juu ya kila kitu. Aya hizi ndugu zangu ni aya ndani ya Qur'ani, nasaha kwa wale ambao wenye kutafuta mali kwa pupa, nasaha kwa wale ambao wenye kutafuta vyeo kwa pupa. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ananitahadharisha mimi, anakutahadharisha wewe, anawatahadharisha watu ambao ni katika umma wake. Mmoja katika masahaba Abu Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari, ya ikhwani, tufia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa radhi anhu, amekufa bwana mtume yuko radhi na yeye, na ndiye sahaba ambaye peke yake amekwenda kufia jangwani. Jangwani, kaondoka Madina baada ya kifo cha mtume, baada ya muda akaondoka kenda jangwani peke yake, yeye na mke wake. Alifika kule, kitu gani kimemkimbiza? Anaogopa fitna ya uongozi. Sakarati mauti inamkuta Abu Dharr al-Ghifari, mke wake anapapatika, itakuwaje mume wangu unakufa kipindi hichi katika hali uliokuwa nayo hii, niko mimi na wewe hapa, itakuwaje? Abu Dharr anamgeukia mkewe, anamwambia hapana, usihofu, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umma wangu katika pote hili lilokuwa mbele yangu, wote hawa watakufa mjini na watazikwa mjini, lakini mmoja miongoni mwenu atafia pembeni ya mji huko, lakini atazikwa na kundi la Waislamu. Mkewe ambaye umemsikia Mtume asema naam, anamwambia toka. Abu Dharr, mke wa Abu Dharr anatoka, anafika anakutana na msafara ukiwepo kina Abdullah ibn Mas'udi na masahaba na kadhalika. Wanamuuliza, mwanamke kutoka wapi muda huu peke yako hapa? Ambia hapana, njoni mumstiri ndugu yenu Abu Dharr al-Ghifari. Wanakuja wanamkuta tayari ameshakata roho. Sasa Mtume anamwambia Abu Dharr al-Ghifari, ya Abu Dharr, ewe Abu Dharr, inni araka dhaifan, mimi nakuona wewe dhaifu sana. Sio dhaifu wa ngumi, sio dhaifu wa kifua, hapana, wa kimajukumu ya kiuongozi. Inni araka dhaifa wa inni uhibbu lak Uhibbu li nafsi. Subhanallah, mimi nakupenda wewe Abu Dharr, nakupenda wewe kama ninavyoipenda nafsi yangu mwenyewe. La taamaranna ala ithnain, usiwe kiongozi wa kuongoza watu wawili ukawa masuhulia kwa wao. Usikubali majukumu hayo ya kuwa kiongozi wa watu wawili. Wala tawallaina mala al-yatim, wala usikubali kuwasimamia mayatima. Usikubali. Abu Dharr alimwambia Mtume huko nyuma, ya Rasulullah, ala tastamiluni, ewe ya Rasulullah, kwa usinipe majukumu? Hadithi akhrajahu Imam Muslim. Usinipe uongozi, usinipe angalau na mimi nikawa sehemu katika viongozi. Anaambia, ya Aba Dharr, inni araka dhaifan, na kuona ni dhaifu wewe, wa innaha amana, na hii ni amana, uongozi ni amana, wa innaha amana wa innaha khizyun wa nadama yauma alqiyama, hii ni fedheha na majuto siku ya Kiyama. Abu Dharr akasarenda, akaondoka mjini, akakimbia porini kwenda kufa peke yake. Ndugu zangu katika imani, ndio hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abi Huraira akhrajahu al-Imam al-Bukhari. Innakum, hakika nyinyi, satahrisuna ala al-imara, mnakimbia sana kutafuta vyeo, mnakimbia sana kuwa ni viongozi. Wasatakuna dama yauma al-qiyama, lakini mtakuwa na majuto makubwa siku ya Kiyama. Majuto siku ya Kiyama. Nani anaweza akajua haya? Ni yule ambaye anajua kuna mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bahati mbaya leo watu wapia uongozi, wengine wamekula mali za haramu, wengine wameiba, wengine mayatima wamenyanyasa, wamekula mali zao katika dunia hii, katika mgongo wa ardhi hii. Lakini bado mtu anasimama anaweza kusema mimi natetea mali za Waislamu. Wewe na Uislamu wako wapi na wapi? Anaujua Allah. Tunakuudhania kwa kheri, lakini mche Mola wako. Ndugu zangu, unaweza ukaona watu wanapata dhiki duniani kutokana na uongozi waliokuwa nao, ni kwa sababu moja tu, dua ya Mustafa sallallahu alayhi wasallam, dua ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi akhrajahu al-Imam Muslim, hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Mtume anasema, anaomba dua hii, Allahumma Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alayhim fashqu alayhi. Ewe Mola wangu, dua anaomba Mtume Muhammad kipenzi cha Allah, ewe Mola wangu, yule yote aliyekuwa mas'ul katika umma wangu akawapa dhiki, akawapa tabu wale anaoongoza, Allahumma fashqu alayhi, ewe Mola mpe tabu, mpe magumu, mpe dhiki mtu huyu. Ndio maana leo unakuta watu walikuwa ni viongozi, leo hawajulikani wako wapi. Pengine waliishi katika jamii zao si vizuri, pengine mtu alikuwa diwani, pengine alikuwa ni mbunge, pengine alikuwa ni imamu wa msikiti, pengine alikuwa ni ana cheo sehemu fulani katika taasisi au kadhalika, lakini leo kila anapopita hakuna zaidi ya nyoyo kumlani mtu huyo. Kwa nini? Kwa sababu hakuishi kwa wema, kwa sababu dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifanya kazi. Allahumma, ewe Mola wangu, man waliya amri min ummati farafaqa bihim Allahumma farfuq bihi, ewe Mola wangu, yule ambaye katika umma wangu alikuwa laini, mpole kwa watu wake, hana majivuno, hana maringo, alikuwa ni mtu wa kawaida, ni mtu mwenye kujua masuhulia yake na uongozi wake, akafanya wema, ewe Mola, na wewe mfanyie wepesi, mfanyie huruma mtu huyu. Haya ndiyo mafundisho ya Uislamu. Lakini utapataje uongozi ikiwa wewe hukuishi katika mazingira Hii ndiyo falsafa, ndiyo maneno mazuri anayoyatamka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo angalia dunia yote, mwanzo wa dunia, mashariki ya ardhi mpaka magharibi ya ardhi. Ona vita vinavyotokea, ona vita vinavyotokea, nchi hazitulii, mauaji, miji inabomolewa, wanakufa watoto, wanawake. Utakuta sababu ni kakikundi ka wanasiasa fulani au watu fulani wameingia, wameanzisha fikra kadha wa kadha wa kadha, amani inakosekana kwenye nchi zile. Na nchi zenyewe bahati mbaya zina Qur'ani na zina sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna miji ya Kiislamu, miji ya Kiislamu wanatoka huko walipotoka Syria, wapi, wanakuja Mwanza, Mwanza wakimbizi wanazunguka kuomba 100 200, 100 200 kutoka Syria wanakuja Mwanza. Hebu fikiria ilipo Syria, afufikiria Mwanza, lakini wanakuja ni nini? Kuna watu tu walikuwa na mawazo tofauti ya kifikra, roho mbaya, wakawa katika mazingira hayo, yamesababisha umma mzima umekosa amani mpaka leo. Nini? Uongozi. Innakum satahrisuna ala al-imama, mnakimbilia uongozi, lakini yote yale wasakuna dama yaum al-qiyama, ni majuto siku ya Kiyama. Hii ndio hali jinsi zilivyo za umma leo. Sikwambii kwenye, yani unamwona mtu dhalim, malengo mabaya, alafu mtu anakuja anazungumza mambo ya uongo uongo, afa yaba mi mu'min, mi Muislamu. Jamani, mtume wetu Muhammad, hadithi ya Abi Huraira anasema mutafaqun alayhi, ala adullukum ala akbar alkabair, nisikwambieni juu ya jambo ambalo dhambi iliyokuwa kubwa kushinda yote, kubwa. Masahaba wambia bala ya Rasulullah, asema al-ishraqu billah wa uquq walidayhi, kwanza ni kumshirikisha Allah, dhambi mbaya sana. Na hiyo dhambi ya kumshirikisha Allah kwenye kutafuta uongozi na mali ndio inaongoza. Kwani hujaona hata wakati labda wa kampeni hizi za vyama vya kisiasa, hujaona yani wakati huo ndio waganga wanafanya kazi kweli kweli, dua ni nyingi sana wakati huo, mambo mengi machafu machafu kwenye kutafuta mali, la haula wala quwwata illa billah. Sisi tumevuka, yani imevuka stage sasa, imefikia mahala hata misikitini watu wamefikia mahala ushirikina ndani ya misikiti. Nini? Uongozi. Je, hayo wanayofanya ya batil ni kumridhisha Allah? Je, ukishapewa uongozi unakuwaje? Toba yake ya namna gani? Al-ishraqu billah wa uquq walidayhi, na kuwaudhi wazazi wawili. Wajalasa, Mtume akaketi vizuri, wakana yukariruha, na akawa anarudia rudia kila wakati haya maneno, anarudia rudia, kisha akasema ala, sikilizeni, wa qawlu zur. Jamani, katika madhambi makubwa ni mtu kusema uongo. Uongo ni dhambi iliyokuwa kubwa. Ndio maana Mtume anaambia hivi, inawezekana ya Rasulullah, inawezekana mu'min akazini? Anasema mu'min anaweza kuzini, Muislamu anazini. Inawezekana akanywa pombe? Naam, Muislamu anaweza kunywa pombe, anaweza akanywa pombe, anaweza. Anaweza akaiba? Naam, anaweza akaiba. Je, anaweza kusema uongo? Asema hapana. Mu'min Muislamu hawezi kusema uongo. Ndio maana huko nyuma kuna watu walizini wakati wa masahaba, kisha anakwenda kwa Mtume mwenyewe, ya Rasulullah, nisimamishie hadi, faaqimu alayya. Masahaba huwezi ukasikia hata siku moja akasema uongo. Walikuwa wana akili, wanajua ni madhambi yaliyokuwa makubwa kusema uongo, wa qawlu zur, lakini wa shahadati zur, na kutoa ushahidi wa uongo. Ushahidi wa uongo ni katika madhambi Fasik, wewe una sifa ya uongo. Sasa leo katika jamii kusema uongo kwa sababu ya uongozi, mtu hachelei lolote. Umeahidiwa nini wewe? Unapata nini wewe? Ni kwa sababu maslaha mafupi ya ulimwengu. Pengine chakula, umelishwa chakula sehemu, mmekaa mmelishwa chakula, mkagepa kadha wa kadha, haya nendeni na 15,000 15 za nauli, haya kasemeni uongo. Ndio maisha wanakwenda watu. Lakini mbele ya Allah, kadhi wa kweli ni Allah, na ndio mfalme wa falme. Aqulu ma tasmauna billahi tawfiq. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya Ma'qil ibn Yasari anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min abdin yastari'i Allahu ar-ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alayhi al-janna. Na hadithi hii wanasema wanazuoni ya ummu, hakuna mja yoyote Allah kamfanya kuwa mas'ul, kiongozi katika sehemu fulani, sehemu yoyote ile Allah kukufanya, kwa sababu uongozi hauji kwa akili, ushujaa, mbinu. Uongozi ni ikhtiyari ya Allah juu yako, ima kukupa mtihani wewe, anaweza kufanya hivyo au kwa maslaha mapana ya Uislamu. Anasema hakuna mja yoyote, mja yule Allah subhanahu kamfanya kuwa ni kiongozi, kisha akawafanyia ghish, utapeli wale ambao anaowaongoza. Yamutu yauma yamutu, atakufa siku alokadiriwa na Allah ya kuondoka katika ulimwengu, hali ya kwamba amewafanyia ghish anaowaongoza. Illa harrama Allahu alayhi aljanna, Allah anamharamishia mtu huyo pepo. Pepo. Ndio maana kuna watu kama Harun ar-Rashid, kana zahid taqiyun alim ulama khalifa, alikuwa masala ya uongozi inafikia mahala mwenyewe anatemeka, analia. Moja katika masiku wako wamepanda katika jabali Makka, anaambiwa ya amira almu'minin, madha tara inda albayt, unaona nini pale kwenye nyumba ile ya Kaaba pale? Asema ara zahma minan nas, haula yatufun, haula yukabbirun, hawa wanatufu, hawa wanamtukuza Allah, hawa kadha. Anaambiwa unaona umma ule, umma ule, ule umma ule unaoona katika Kaaba pale, ule umma wewe unaona ni kweli wanatufu, wanaleta tahlili na kadhalika pale, lakini wale wote wale siku ya Kiyama kila mmoja ataulizwa kwa nafsi yake mwenyewe na mke wake na watoto. Lakini wewe utaulizwa wewe nafsi yako, mkeo na watoto, na umma mzima huu utaulizwa wewe. Andaa majibu ya hawa watu, unakwenda kuwamjibu nini Allah? Anaanguka chini kwa hofu ya masuala ya uongozi. Hawa ndio watu ambao walifahamu Qur'an ni nini. Wengine wametumiwa hadithi, ndugu zangu katika imani, ya Abdurrahman ibn Samra. Abdurrahman ibn Samra, Mtume anasema ya Abdurrahman la tasal al-imara, ewe Abdurrahman ibn Samra, usiombe uongozi. Siku zote usiwe mapupa ya kuomba uongozi. Fa in utitaha min ghairi mas'alatin u'inta 'alayha, ukikuijia bila kuutafuta, Allah anatia baraka, anatia kheri, Allah anakunia kila aina ya kheri. Wallahi uongozi wako utakuwa umenyooka mbele ya mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala, utaongoza kwa uadilifu mkubwa sana. Lakini wa in utitaha an mas'alatin ukilta ilaiha, lakini ukiupapatikia huo uongozi na ukafanikiwa ukaupata, Allah anaondosha baraka zake, wewe unabaki nao mwenyewe, utajibu mbele ya Allah.
Na la uongozi ndiyo maafa makubwa tuliokuwa nayo katika umma wa Kiislamu leo. Lakini masuhulia haya, uongozi huendi ukazikwa nao pale, mali unaoipupikia huendi ukazikwa nao pale pale. Unaondoka na rafiki wako wa kweli mmoja tu, ambaye ni amali yako. Kama ni amali njema itabaki na wewe mpaka siku ya Kiyama, kama ni amali mbaya itakuwa ni rafiki yako katika kaburi ile mpaka siku ya Kiyama. Sasa wewe unatakiwa uwe una hiari, unaondoka katika ulimwengu na rafiki wa namna gani? Lakini bahati mbaya yale masuhulia wanayokimbilia watu kwa lengo la kula mali. Hadithi ya Khawla bint Amir al-Ansari radhiyallahu anha anasema, inna rijalan yatakhawadhuna fi mali llah bighairi haqq falahum naru yawm al-qiyama. Watu wanaokimbilia uongozi lengo lao ni kula tu mali. Hawa watu hawali mali, wanakula moto siku ya Kiyama, moto katika matumbo yao. Ndio maana masuhulia ya mayatima leo utashangaa, kwa sababu watu hawaangalii Allah mbele, watu wanaangalia tumbo mbele, watu wanaangalia connection. Sisi tunasema connection, yani kila mmoja pupa yake ni connection. Nini? Yeye angalii kuna mahakama ya Allah, anatafuta connection ili huko mbele ataishi vipi. Anaangalia yeye na watoto wake na familia yake. Lakini subhanallah, inna rijalan yatakhawadhuna fi mali llahi bighairi haqqi falahum naru yawm alqiyama. Ewe Muislamu, ewe Muislamu, unapoingia kwenye majukumu chukua tahadhari ya hali ya juu, na unapotafuta majukumu na ukatafuta mali, jua kwamba unaingia katika masuhulia magumu sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vinginevyo hii ni hatari, unaweza ukauza utu wako na heshima yako kwa shilingi 15,000. Pilao usikia bana, Dar es Salaam huko watu wameitana, wamekaa, nyumba ya fulani Mwanza, si Isamilo, wamekula pilia. Jamani, lengo nini hasa? Kama ni Allah mbele, nini uhangaike? Isamilo chakula, umwandikie mtu karatasi, nenda kazungumze sehemu fulani hivi, ili lengo liwe nini? Nini wachutafuta? Allah atukinge, atujalie kheri katika mustakabali wetu wa mbele.